Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Alafu akaendelea kucheza kipindi hiki, kocha ndio anaamua. Ndio maana anakuangalia performance yako ya mazoezini na anakuja katika uchezaji wako wa ndani. Sawa eh? Wachezaji wote waliosajiliwa, mimi naamini wachezaji wote ni wazuri. Kwa sababu kocha kama angekuwa kuna mchezaji mbaya asingeweka proposal yake ya kusema namtaka fulani, namtaka fulani. Maana anamaanisha wale aliobakia nao bado ni wazuri, na naamini anaongeza watu wa kumuongezea nguvu ili timu iweze kufanya vizuri.
Jana kocha ameondoka, tunajua kwamba sasa hivi wanaosimamia timu ni Matola pamoja na Morocco. Kwa ulivyotazama kikosi chako, unashaona kwamba makocha waliobaki wameshaingiza mbinu zake au bado zinatumika mbinu zile zile? Wanachokifanya ni kuwapa morali wachezaji.
Nikisema hivi na maana moja, huwezi kumfundisha mtu siku moja akaujua mpira siku hiyo hiyo. Sawa? Matola amekaa na Fabio kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo anajua njia nzima ambazo Fabio alikuwa anazitumia. Anajua ule mwenendo mzima, na ndio maana Matola alibaki kwa sababu yeye anaijua Simba na Simba inamjua Matola.
Yeye anaijua
Simba na Simba inamjua Matola. Nikikwambia hivyo kwa nini? Misimu takriban inakwenda 20 na au 10 na Matola yuko ndani ya Simba akiwa kama kocha msaidizi katika benchi la ufundi la Simba Sports.
ndani ya miaka 12.
Ni mtu ambaye yuko muda mrefu, wamepita makocha wengi. Sawa, amefanya nao kazi. Umenielewa? Amefanya nao kazi hata Fabio, yani ile mbinu ambayo ipo mpaka sasa hivi watakuwa wanaangalia, je, hatuwezi kuingiza kitu kwa haraka, lakini tutaingiza kitu kwa taratibu mpaka wachezaji wataingia kwenye mfumo. Kwa hiyo sasa hivi kuna vitu tu vya kuongezea, lakini Matola anawakumbusha wachezaji, jamani, kocha alituachia hiki, na nafikiri nyinyi ni wachezaji, hamuhitaji kufundishwa. Simba haifundishi, Simba inaelekeza kwamba sasa tunatakiwa tufanye nini, tunatakiwa tuperform vipi, tunatakiwa tucheze vipi, tunatakiwa tuende vipi. Game tafu kila mechi tucheze katika mfumo gani ili tupate matokeo.
Kiwango cha Morris Abraham jana, ameingia kipindi cha pili, lakini watu wengi wameonekana wanamuimba yeye. Kwako wewe kiwango chake umekitazamaje?
Mimi siwezi kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja kwa Simba. Mimi nazungumzia timu nzima ya Simba. Ukimzungumzia mchezaji mmoja mmoja ni sawasawa kama wenzetu madunduka wanaweka matabaka. Mpaka sasa hivi wana jina la mtu mmoja kwenye vinywa vyao. Kila siku hilo hilo. Kila siku hilo hilo. Sisi hatuko huko. Sisi tushatoka zama hizo. Sisi tunazungumzia wachezaji wote waliosajiliwa na Simba Sports, waliokwenda kubeba dhamana ya nembo ya Simba Sports Club. Sisi ndo tunawazungumzia. Wote wachezaji wa Simba ni wazuri. Hakuna mchezaji wa Simba ambayo ni mbaya. Na kila mchezaji wa Simba anapopewa nafasi ya kucheza anakwenda kuonyesha kile alichonacho. Kwa hiyo Morris Abraham ni mchezaji professional, anajua karia yake ni mpira na anajua niko Simba Sports. Simba Sports kwa sasa inahitaji nini na nifanye nini kwa wakati gani.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wamelalamika kwamba kwa timu waliocheza nayo jana walitakiwa kupata ushindi mkubwa na kutengeneza gap kubwa ya magoli. Kwako wewe ambaye ni shabiki wa Simba, ulionaje au unalizungumziaje hili? Kwa sababu watu wengi walilalamika kwa ushindi wa magoli 3-0 kwamba mlikuwa mnacheza na timu dhaifu.
Sasa wao walitaka tushinde goli ngapi? 7. Ujue ukumbuke na wale wanacheza. Kwani wale walitukosa mara ngapi sisi?
Kama mara 4.
Nakuuliza wewe mwandishi, walitukosa mara ngapi?
Zaidi ya mara 4.
Zaidi ya mara 4. Walikuwa wanafika wafiki.
Wanafika.
Kwa hiyo hao walikuwa wanacheza, si ndio? Kwa hiyo ushindi wa goli 3 kwa Simba, mimi kwanza nawapongeza sana wachezaji, wamepambana. Sawa. Kuna watu fulani fulani wao kila siku watu wa maneno. Simba ikishinda na Simba ikienda kucheza mchezo, wao kwao maneno, hawaishiwi lawama. Yaani wamekuwa kama wali wacheza ngoma, wao kwao maneno, kila siku kukata sare kwa ajili ya kuimba. Jana nakumbuka kuna mtu fulani, kuna maneno aliyazungumza, aliongea akasema, oh, Simba wanabebwa, wanapendelewa, wanakwenda kucheza timu ambayo ina wachezaji wengi hawapo.
Mara mbili mfululizo. Kwa nini siwe sijui nini, sijui kwa nini sio kwa watu wengine? Ni Simba tu. Maneno kibao aliongea. Lakini kumbuka kwamba sisi tulichokifanya kama Simba hatutatishiwa na maneno ya watu wachache wa midomo midomo. Sisi tunapambana. Sisi tunachukua pointi 3. Wale waliocheza na Simba jana wangecheza na Yanga angepata hata goli na matokeo angepata.
Pata?
Hata matokeo angepata. Kwa sababu wale mabwana waliamua kuweka game iwe wazi kwamba njooni na sisi tunakuja. Sio game ya sehemu moja. Game ya sehemu moja hata mimi nikiangalia nikiona hii game ya upande mmoja lazima TV. Sasa naangaliaje game upande mmoja? Hata wewe mchambuzi, leo hii game iko upande mmoja tu. Kila dakika wamefika golini kwako. Kila dakika wamefika golini kwako. Wewe mpira unaoangalia? Kwa nini uangalie?
Unakuwa uvutie.
Sasa, lakini jana umeangalia mpaka dakika 90 na ulikuwa una hamu dakika ziongezwe. Je, mechi ya juzi ulikuwa una hamu ya dakika kuongezwa?
Ndio.
Kipindi cha pili.
Ndio.
Kipindi cha pili ulikuwa na hamu dakika ziongezwe?
Kwa nao.
Kwa nini ziongezwe? Ulikuwa na hamu ya nini?
Mimi mpira ucheze.
Sasa mpira upande mmoja unachezekaje? Wala alishaingia vyumbani akaambiwa bwana sawa tunajua.
Nyumbani tena.
Wao wanajua wenyewe. Hiyo wao sasa. Kwamba tayari tunajua. Vijana akapunguza munkali wa game, wakacheza slow game. Mwisho wa picha kila dakika anapumuliwa. Watu wanajisifia huko. Tuna watu, tuna fulani sie, tuna fulani, wanawataja na wanafananisha na watu ambao wa dunia ambayo sayari ya 16 sijui ya 50. Kwanza hata kwenye karia ya mpira wachezaji wao hata akiwekwa kwenye takwimu ya wachezaji bora Afrika tu, sio dunia. Maana wameizungumzia dunia, Afrika tu. Wachezaji bora Afrika. Hata tisa, yani hata 200 hawatoki. Nafasi ya 200 hawapati.
Sawa Benson, kwa kumalizia, Jumapili una mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Gaborone na ni mchezo mgumu kwa mlipata matokeo ya goli 1-0, mnahitaji matokeo mkiwa uwanja wa nyumbani, mkiwa na changamoto ya kutokuingiza mashabiki uwanjani. Huu mchezo unauzungumziaje?
Kwanza nikizungumzia mchezo huu, kumbuke kwamba Simba sio mechi ya kwanza ikufungiwa kuto kuingiza mashabiki. Nafikiri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni tukio kama ni la pili au la tatu. Si ndivyo? Benjamin Mkapa. Lakini tunapata matokeo. Sawa. Sisi game plan yetu tutakaingia, wachezaji wanajua nini wanachokwenda kukifanya. Sisi hata kama tutakuwa hatuko uwanjani, lakini dua yetu nje ya uwanja, majumbani, itawafanya wale wajisikie kwamba hapa tulipo tuko na Watanzania wote.